Idara ya Uhamiaji tuko kazini usiku na mchana katika kuhakikisha kwamba wageni wote wanaoingia nchini ni wale ambao ni halali tu. Na kwa kuwa majirani zetu tunaopakana nao mpaka sasa hivi bado wamefunga mipaka yao, sasa inatoa mwanya kwa wageni kutumia njia zisizo rasmi, kutumia njia za panya kuingia nchini Tanzania. Sisi tunaweza kuambia wageni hao kwamba Tanzania tuko macho, tumeimarisha ulinzi wa mipaka yetu. Nikitumia mfano wa hao WAEThiopia watatu. WAEthiopia watatu hao tumewakamata siku ya tarehe 31, siku ya Jumamosi. Wameingia kupitia njia za panya mpaka wa Mtukula kati yetu sisi na Uganda. Pamoja na kwamba hawawezi wakazungumza vizuri, lakini wanasema, mmoja wao Bwana Alex anasema kwamba wametokea nchi ya Sudani ya Kusini, wakapelekwa na bodaboda mpaka Kampala, na then wakaanzia tena safari yao pale kwa bodaboda kuja mpaka walipoingia Tanzania. Tumewakamata na tunapenda kuhakikishia umma kwamba tunachukua sheria, tunawapeleka mahakamani hawa watu, tunawafungulia kesi, tunawapeleka mahakamani. Na baada ya pale, maana ni kwamba tutaendelea vile vile kuzungumza na balozi wao, kwa sababu kumekuwa na utaratibu baina ya hizi nchi mbili kwamba tunapowakamata watu namna hii, balozi wao wanakuja kuwa baini kama kweli ni WAEThiopia, na kisha thibitisha kwamba ni WAEthiopia, basi wanafanya utaratibu kuwaondosha nchini. Kwa hiyo nichukue fursa hii, na inaonekana hii kwamba kwao ni network. Waandishi wa habari mtaziona hizi karatasi zina namba za simu nyingi sana, zaidi ya namba 50. Na kwamba hao watu wana mawasiliano kati ya nchi na nchi. Bahati nzuri tu ni kwamba kwa Tanzania sioni kama kuna namba moja ambayo ipo hapa, lakini Uganda ipo, South Sudan ipo, Msumbiji ipo. Kwa hiyo hawa watu wana network. Na sisi lengo letu ni kwamba tunataka tuue network hii kabisa kwa kupitia Tanzania. Tuwaombe wananchi, tunaomba wananchi kwamba waendelee kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama kutoa taarifa za watu wa namna hii au wale watu wanaowasafirisha, tuweze kupambana nao. Tutachukua hatua, hata kama ni Mtanzania ndio anashiriki kwenye zoezi hili, tutachukua hatua, tutamfikisha kwenye vyombo vya sheria na maamuzi ya kimahakama atachukua mkondo wake.